Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu mpendwa mtazamaji, mara nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maksudi ametukutanisha tena katika kuendelea na mwendelezo wa mada yetu inayowazungumzia vijana na maadili kwa ujumla. Kama ilivyo ada, ndugu yako ni Ustadh Ibrahim Ally nikiwa katika studio za TV An-Nur Online. Naam, twende sambamba katika mwendelezo wa mada zetu kama tulivyokuwa tumeshaanza kuzungumza machache hivi, mengi kidogo, na sasa tunaendelea katika kusonga mbele na mada yetu husika. Naam, leo tutazungumzia msingi wa pili. Tumetoka katika kipindi ambacho kimepita, tulizungumzia misingi mitatu ya kuzingatiwa. Yani unapotaka kutenda jambo ni yepi ya kuzingatia ili kwenda kupata tendo lililokuwa chanya na lisije likawa asi. Kwa hiyo tulizungumza kuna misingi mitatu ya msingi sana kuitazama, ambayo ilikuwa haki, ikawa kheri, ikafuata na ihsan. Alhamdulillah, tulishazungumzia kuhusiana na haki kwa uchache hivi, tuliangalia haki ni ipi, lakini leo tutaendelea na kuizungumzia kheri. Ma huwa alkhair? Kheri ni kitu cha aina gani ambacho tunasema ni msingi wa pili unatakiwa uutazame katika kwenda kutekeleza jambo lolote, liwe la kauli ama liwe la vitendo. Taban, alkhair, kheri huwa kullu ma huwa hasanun, ni kila jambo ambalo jema, wa nafi'un lilinsan, na lenye manfaa kwa mwanadamu. Fakullu ma yuhaqqiqu manfa'atan au sa'adatan ajilatan au ajila fahuwa khair. Bas kila jambo ambalo linathibitisha manfaa au linaleta saada. Saada ni utengemao wa maisha, ajilatan, iwe ni ya kidunia au ajilatan, au yawe ni ya kiakhira, fahuwa khairun, basi jambo hilo ni la kheri. Kwa hiyo kheri ni kitu ambacho kinamletea mtu manfaa, yawe ya dunia au yawe ya akhira. Alkhair ma yarghabu kathirun minan nasi min ashabi alfitri salima. Kheri ni jambo ambalo wanalipenda wengi katika watu ambao min ashabi alfitri salima ni wale wenye tabia zilizosalimika, yani watu salama, wenye akili salama, wenye tabia salama. Kwa ujumla wao wakipenda jambo fulani au huwa wana tabia, yani miongoni mwa tabia za hao watu salama ni kupenda ambayo yenyewe ni kheri na kuchukia ambayo hayana kheri ndani yake. Fal khair, basi kheri huwa matlubun inda Allah, ni jambo ambalo linahitajika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matlubun inda almujtama, lakini pia ni jambo linalohitajika katika jamii. Matlubun inda kulli man, ni lenye kuhitajika kwa kila ambaye indahu aqlun salimun wa adlun qawimun wa irshadun mustaqim, ni jambo linalohitajika kwa kila ambaye anazo akili zilizokuwa salama, ana uadilifu uliokuwa sawasawa, lakini pia ana mwongozo ulionyooka. Watu wenye sifa hizo basi siku zote huwa wanapenda kheri ama wanahitajia kuona kheri ikiendelea ama kheri ikitendeka katika maisha na katika mazingira kwa ujumla. Sasa ndugu yangu mpendwa, swali ambalo linakuja hapa ama changamoto ambayo inakuja mbele yetu kwamba sasa ni nani Huyo ambaye yeye tunasema ndiyo mwenye akili nzuri, mwadilifu safi, ana muongozo ulionyooka, ili anachokipenda yeye tukizingatie kuwa ni kheri. Maana yake yaweza ikajatokea sasa kila mmoja akajihesabu kwamba ana hizo sifa kwa mujibu wa mtazamo wake, kwamba yeye akajihisi ana akili salama, akajihisi ni mwadilifu, akajihisi yeye ni ana muongozo, alafu ikawa anachokipenda akahitaji pia akiite kuwa ni kheri. Kwa kuondosha utata huo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maksudi akazikusanya kheri zote na akaziweka katika dini tukufu ya Kiislamu. Fa khairu ummatina hadhihi, basi kheri ya umma wetu huu, masdaruhu shari'atu dinina alislami, masdari yake ama chimbuko lake, sehemu sahihi ya kwenda kuitafuta hiyo kheri ni kule katika sheria ya dini yetu pendwa. Kwa hiyo miongozo iliyopo katika Uislamu wetu yenyewe ndiyo moja kwa moja ndiyo inayotuelekeza katika kuziendea kheri na kuachana na shari. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, wakati wowote ambapo utakuwa ukitenda matendo, ukitenda jambo ama ukizungumza mazungumzo kwa kuzingatia sheria ya dini ya Uislamu, tendo lako hilo litakuwa kheri na ni jema. Kauli yako hiyo itakuwa ni kauli yenye kheri ndani yake na ni kauli njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Surat Al-Baqara aya 100, aya nambari 105, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Aya ikaendelea, wallahu yaktasu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli adhim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi wale ambao waliokufuru, waliomkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ahli alkitabi wala almushrikina, katika ahlu kitabi wala mushrikina, hawapendi nini? Hawapendi an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, hawapendi kuteremshiwa nyinyi kheri kutoka kwa Mola wenu. Yani hawapendi muteremshiwe kheri kutoka kwa Mola wenu. Ni ipi kheri ambayo anaizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mufassiruna wanatuambia fal khairu huna, kheri ndani ya aya hii huwa shari'atul Islam, ni ile sheria nzima ya Uislamu. Kwa hiyo waliokufuru na mushrikina hawakuwa wenye kupenda tuwe ni wenye kuletewa sheria za Kiislamu ambazo zenyewe zimebeba kheri toka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao wakawa wanachukizwa na hilo, hawapendi kuona tunapata kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja kuifuata sheria ya Uislamu hii ni kheri na ni kuishi katika kheri. Ndugu yangu mpendwa, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza pia ndani ya Suratul Hajj aya nambari 77, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, henyi ambao mlioamin, irka'u wasjudu, hebu kuweni wenye kurukuu pia kuweni wenye kusujudu, kwa maana wenye kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waabudu rabbakum, lakini pia muabudini Mola wenu, fanyeni ibada kwa ajili ya Mola wenu. Allah akafunga usemi kwa kusema wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, na fanyeni kheri ili mpate kufaulu. Kwa hiyo kumbe kheri Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitangaza wazi kabisa kwamba kufanya kheri ni kufaulu, kufanya kheri ni kufanikiwa. If'alul khaira, fanyeni kheri, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Ndugu yangu mtazamaji, tukiunganisha, tulizungumzia kwamba msingi wa kwanza katika utendaji wa matendo yetu ni msingi wa kutazama haki, na tukazungumzia haki ikoje na nini ambacho kinaitwa haki. Ukishatoka hapo, njoo katika msingi wa pili. Kabla ya kulifikia tendo unalolitenda, tazama kheri. Kuna kheri ambayo inapatikana katika utendaji wa hilo unalolitenda. Ukihisi kwamba iko kheri, na vipi unahisi kheri kwamba ipo kheri?
Kuhisi kwake ni kule kurudi kwamba katika sheria hili jambo lipoje, sheria ya Uislamu imeelekezaje, kwamba napateje kheri katika kuliendea jambo husika, kheri ipo au haipo. Kwa hiyo wakati fulani yaweza jambo fulani likawa ni haki yako kweli, kwamba hili jambo ni haki wewe kulitenda, ni haki wewe kulizungumza, lakini yawezekana kusiwe na kheri itayopatikana katika kulizungumza. Hii ni kwa sababu ya ule upana wa maana ya haki. Yaani jambo lingine laweza kuwa ni haki yako tu, kwa sababu ima wewe ni pengine ukawa una haki ya utangulizi katika hiyo sehemu husika, kwamba mwenye haki ya kuzungumza hapa ni fulani, lakini ukatazama ukahisi kwamba nikizungumza mimi iko kheri fulani itakosekana. Hebu yani ukatafuta namna ili ipatikane kheri, ima azungumze fulani au ili ipatikane kheri nisizungumze hili, japo ni haki yangu nizungumze hili. Ili ipatikane kheri nisifanye hili, japo ni haki yangu kufanya. Basi utatafuta alternative nyingine ambayo pia ni haki yako. Yani hata unapohama kutoka katika aina moja ya tendo kuhamia katika aina nyingine, umeona kwamba hapa haki ipo lakini kheri haipo, hebu nihame nihamie katika jambo ambalo nikilitenda kuna kheri. Basi hama pia na msingi wako wa kwanza wa haki, kwamba je, haki yangu ipo ya kufanya hivi? Ukishaona haki ipo, unaangalia msingi wa pili ambao ni kheri. Ukithibitisha kwamba na kheri ipo, basi unabakiwa na msingi mmoja wa kumalizia, ili uone kwamba sasa ukilitenda hivyo, ukilitekeleza hivyo, unakuwa umetekeleza katika umetekeleza katika misingi ambayo yenyewe imekupelekea kwenda katika matukio yaliyokuwa matokeo yaliyokuwa mema na mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, watazamaji wangu, wakati wa utendaji wetu lazima tuwe tunachunga misingi hiyo mitatu ili tuweze kufikia malengo ya kutenda vizuri, ili tupate hicho kinachoitwa tabia njema katika maisha, katika kuyaendea maadili mema ambayo ndiyo msingi wa maisha yaliyokuwa mema. Usisahau kwamba maadili mema ndiyo msingi wa maisha mema. Mimi ni ndugu yako Ibrahim Ally. Karibu tena, utakuwa nami katika vipindi vijavyo, tukiendelea kutafakari na kupeana mawazo katika swala zima la vijana na maadili yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.